Busu hata kidogo tu kwenye komwe tu kidogo hapo, kwenye kamtandio kidogo tu hapo juu hapo mama.
Jamani, nimekwambia sitaki. Nishakwambia sitaki kusikia habari za wanaume, sitaki kusikia kuhusu hizo habari, sitaki. Kwa nini hutaki kunielewa? Alafu sitaki tena kutumia simu ya dadangu kwa sababu kuna muda inakuwa kazini, tutashindwa kuwasiliana. Kwa hiyo inabidi nipate simu yangu.
Oh. Swala simu usijali. Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Nitakuletea simu. Ulikuwa unahitaji simu ya aina gani?
Macho matatu.
Macho matatu. Ah, itawezekana wala usijali. Sasa naomba uniitie shemeji nimuage.
He? Shemeji tena? Mbona ushaanza kujimilikisha? Mimi nimekwambia nitakufikiria.
Sawa.
G. G.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Shemeji, nadhani nataka niwakimbie sasa.
He, mbona ghafla hivyo?
Usiku umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nitakiwa niwahi nyumbani nikapumzike.
Sawa, karibu.
Nashukuru sana. Nakupenda sana.
Shoga yangu, mbona kama kumeanza kuchangamka mapema?
Ah, ndugu wangu, tulia. Yaani kama unanyolewa. Kwanza nashangilia unanitia joto tu. Hey, bado kidogo nipasuke. Yaani alikuwa akitaka kunigusa tu, namwambia sitaki. Akitaka kufanya hivi namwambia sitaki. He, si likafika swala la hela shoga yangu. Oh, sijui vitu nakataa, sijui vina hivi. Mimi nikamwambia hapo kwenye hela baba, naomba tu nipe. Kwa sababu hata babangu nyumbani ananipa.
Wewe tena kwenye masuala ya hela.
Mie tena, kama nimezaliwa benki, nikata hela na maisha gani? Tena huyu nataka nimchune taratibu mpaka baki mifupa. Alafu ndo kidogo nitaanza kumfikiria fikiria. Alafu sio vitu vyangu. Watu wenye 30 20. Ha, nishavuka mimi hizo level.
Shoga yangu, tunafanyaje sasa usiku? Mwenzako hata sielewi.
Dada, taratibu. Njoo kwa utuo. Yaani usifanye kama unaniweza. Ha, hela kwangu mwenyewe unataka kunipangia? He, niombe. Niambie dada samahani na shida, tunafanyaje? Alafu mimi nijue nafanyaje. Sio unaniomba kama unaniweza. Ha, wewe vipi?
Sawa bosi. Samahani dada, mwenzako na shida leo, tunafanyaje? Maana hata sielewi.
Kanunue nyama nusu, mchele nusu, alafu tupike. Hey. Halo.
Wow, surprise! Kanapendeza. I missed you.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa,
Wife,
ndio
kuna nini sasa? Kuna msiba? Sasa mbona uongee unanichanganya mama? Mambo kama tunashirikishana, mimi sina tuko ndani humu. Au naumwa? Wewe unajua mke wangu kama wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Mimi nakupenda. Sasa unapokaa hivyo mimi unaniweka kwenye mazingira gani mama? Niambie kama kuna msiba, kama unaumwa.
Nami nijue unavyolia hivyo unanitesa. Kuna shida gani mama? Basi mama, mke wangu. Sasa unanichanganya mama, useme una tatizo gani? Sasa mimi nitajuaje? Mama. Wife. Wife, kwa nini unajifungia mlango peke yako ndani? Si hatari hii. Fungua. Wewe va. Violet. Vai, fungua basi wewe. Vai.
Baada ya Kathy kuweza kukiwasha na kukitimua nyumbani kwa Manyanya kwa mke wake, basi hivi ndivyo inavyokwenda kuwa. Usisahau kwenda pamoja na sisi, na kama wewe ni timu Dunia na unaikubali, weka komenti yako hapo chini yenye makopakopa mengi ya kutosha, kwa sababu moto ndo kwanza unaanza kukolea. Basi baada ya bibi Kathy kuweza kukiwasha na kukitimua nyumbani kwa Manyanya, hapa ndipo tunakuja kuanzia na tunakuja kueleweshwa nini linalokuja kutokea. Basi leo tunakuja tunamkuta mtaalamu wetu Ninja Master Kung Fu. Huyu bana sio mtu mwingine, huyu ni Amani. Amani mzee wa kujifanya yeye ni mtumishi sana, lakini sasa kumbe alikuwa na visababu sababu vyake tu. Amani akijiona anapigwa na maisha, Amani akijiona mambo yamemwendea kombo, yeye anaona sehemu ya kupunguzia hasira, yani punching bag lake ni Cindy, bila kujua kwamba hiki anachokifanya ni matatizo makubwa sana na anamtengenezea mke wake mambo yasiyoweza kufaa, mambo ambayo yatamfanya mke wake aweze kuona kwamba hapendwi, kumbe sivyo ndivyo. Basi hivi ndivyo ilivyoweza kutokea. Amani leo alikuwa anafanyiwa massage na bibi Cindy. Kwa hiyo Cindy kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kumfanyia massage Amani na kuweza kumweka sawa ili aweze kutulia. Basi wakati anafanyiwa massage, Amani akawa anasema yes, hapo sawa. Yaani akawa anajisikia vizuri na anajisikia raha. Akiwa anamuelekeza, hebu shusha mkono kwa chini kidogo, unifanyie hapo, maana hapo ndipo ninapoweza kusikia maumivu, hapo ndipo ninapoona panauma. Basi Cindy akawa anaendelea kumfanyia masaji mzee wetu Amani, huku Amani akijisikia na akijiona kwamba yeye ndiye mfalme. Basi baada ya hapo mambo yakawa yameisha. Lakini sasa Cindy akamwambia, kumbe unaumwa alafu unataka niondoke. Haya mambo haya ungeyapata wapi? Na nani angekusaidia kuweza kutibu ugonjwa wako? Amani akamwambia, da, yani unajua bwana, naomba tu unisamehe Cindy. Unajua muda mwingine zinakuwa sio akili za kawaida. Muda mwingine kuna vitu vingine tu vinakuchanganya. Unajua hasa mimi unakuta nikienda zangu huko kanisani, labda nimeenda kufanya mambo ya Mungu na vitu gani, kwa hiyo yani unakuta mambo yanakuwa mengi sana huko. Na pia nikienda katika mihangaiko yangu ya tofauti tofauti huko, na pia nakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo yani mambo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo yani unakuta nikirudi hapa afu nikikuta vitu vimekaa tofauti na nilivyoweza kuviacha, pia navurugwa sana. Ndio maana unakuta hali kama ile inaweza kutokea, lakini sio kwamba nimeweza kudhamiria kufanya kitu kama hicho. Nachokuomba Cindy, naomba uweze kunisamehe. Cindy akamwambia, mimi nimeweza kusamehe na kusahau yote yaliyopita, kwa sababu sio dhamira yangu wala sio lengo langu. Nipo hapa mimi kwa sababu nakupenda na wala sipo hapa kwa ajili ya kitu kingine chochote kile. Amani, naomba uweze kunielewa. Haya mambo naomba yasiweze kujirudia tena, tena yasiweze kutokea tena, kwa sababu Hiki unachokifanya kinakuwa kinaniumiza sana na inanipa mimi wakati mgumu na mawazo mengi sana. Kila ninachokuja kukiwaza naona hapana, hakiniingia akilini. Kwa hiyo usije ukayarudia Amani. Halafu pia sisi wanawake tuna kitu kimoja Amani, yaani hii kodi nakupa, yaani endapo ukaanza kunifokea na kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi, utakuwa unanichanganya sana. Pia nakuwa napata mawazo tofauti tofauti, mawazo ya ajabu, tena mawazo yasiyofaa kabisa, iwe juu yako na mimi mwenyewe katika kufanya maamuzi yangu huwa napataga vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo naomba yasijirudie na naomba usije ukayaongea tena. Wakati Cindy anayaongea haya yote, Amani alikuwa anamwangalia tu, lakini sijui kama Amani haya anayoambiwa sasa hivi anamuingia akilini na atayafuatilia, kwa sababu Amani dakika mbili nyingi akishaona kuna vitu havieleweki anakiwasha tena anakitimua haswa, kwa sababu anajua nini anachokifanya yeye mwenyewe, na kwenye kichwa chake inawezekana kuna wadudu ambao wanamtekenya. Yaani huyu akishamtekenya tu Amani anakuwa kama kondoo vile, wala hakuna chochote anachoweza kukiwaza. Yeye anawaza ugomvi tu, hakuna kitu kingine. Basi sasa baada ya yote kuweza kulipuka, leo tunakuja hapa tunamkuta ndugu yetu Kavumba. Kavumba bwana, baada ya kufuatilia kile kitoto, baada ya kufuatilia ile chombo, leo akaja tena hapa kwa G ambaye rafiki yake na yule bibi Zai. Basi alipofika hapa wakawa wametulia ndani, G akawa amewapisha. Baada ya kutulia ndani, bibie kila akitaka kushikwa mkono ataki, kila akitaka kuguswa ataki. Yeye anachokisema ni kwamba baba yake ameweza kumzuia. Basi Kavumba kaona isiwe kesi, mimi ngoja nitulie niendelee kuvunga. Basi kuna jambo moja tu nataka nikukumbushe ndugu yetu, kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu na unazipenda sana, sisi tunachokuomba ni kitu kimoja tu, tunaomba uweze kuonyesha upendo wako kwetu kwa kufanya jambo hili. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu kwenye komenti yako mwaga makopakopa na utuambie nani unamkubali katika movie hii ya Dunia. Baada ya hapo, ukimaliza hilo, kitu ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini katika sehemu ya unapoangalia video. Hapo ukishabonyeza hiyo alama ya kengele, bonyeza neno all. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notification ambayo itakutumia kwamba wewe tayari Dunia imeweza kutoka na ndio utakuwa mtu wa kwanza. Kwa tunapokuletea Dunia muda wowote na saa yote, wewe ndiye utakuwa mtu wa kwanza wa kuweza kuiona. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni wewe kubonyeza alama ya kengele, na tunaomba pia sapoti yako katika hilo ndugu yetu, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi kufika wala hatuwezi kutoboa, na wewe ndiye mtu wetu na wewe ndiyo mtu wa maana zaidi katika upande wetu. Basi mwanetu Kavumba akiwa anaendelea kusebenza, mwanetu Kavumba akiwa anaendelea kuchombeza, mara akaanza kumwambia, sasa wewe kila kitu hutaki, simu hutaki kutumia, sijui nini, yani hata sielewi yani. Bibi akamwambia ndio, simu siruhusiwi kutumia kwa sababu baba yangu ameweza kunikataza, na ndio maana nimeamua nisiweze kutumia simu, lakini huko tunakoelekea itabidi tu niweze kupata simu. Basi Kavumba akamwambia kuhusiana na simu, hilo kwangu limeisha, wala hata usijali. Unataka simu ya aina gani? Bibi akataja, nataka simu ya macho matatu. Kavumba akamwambia simu ya macho matatu si ndio ndo unayohitaji? Bibi akasema ndio, nahitaji simu ya macho matatu. Okay, sawa, hilo la simu macho matatu kwangu limeisha, yani wala hata usijali, kila kitu kitakuwa kimetulia na usiwe na mawazo kabisa, kwa sababu mimi nipo tena, nipo upande wako, wala hata usiwe ukawa na mawazo. Basi Kavumba akazama mfukoni. Alipozama mfukoni akamwambia, unajua nini? Sasa kuna kiera hapa kidogo nimekuandalia, nataka nikukabidhi. Bibi aliposikia hela akashtuka na kugeuka na kumwambia, kuhusiana na mambo ya hela wala hata usijali, kwa sababu hata mimi baba yangu ananipaga hizo hela ili niweze kufanya shopping ya mambo yangu madogo madogo. Kwa hiyo wewe hiyo hela nipe tu, wala hata usijali.
Basi Kavumba kazama mfukoni akatoa kibunda akampa mtoto. Alivyompa mtoto akamwambia niitie shemeji basi nimuage. He, we Kavumba vipi? Ni shemeji yako, yani ina maana tayari umeshaanza kujimilikisha. Mimi nimekwambia nitakufikiria. Huyu bibi amjui Kavumba. Hapo Kavumba anaenda kuandika kwenye daftari. Siku akijichanganya tu Kavumba atamletea daftari na kumwambia nilipe pesa zangu, la sivyo twende mazingira. Kavumba sio mtu mzuri, Kavumba sio wa kubeza, Kavumba sio wa kumgeza. Yaani Kavumba ni mtu mbadi, hatari sana. Basi Kavumba alipomwita G akawa anamuaga kisha akaondoka zake. Basi G akamuuliza, shoga yangu vipi, mbona kumeanza kuchangamka mapema sana? Bibi akamwambia yeye ndio, yani huyu nataka nimnyoshe na nimchune. Kwanza hili aisee mtandio linaniumiza kichwa. Bibi akalitoa limtandio na sasa amerudi ulingoni tena, amerudi ulingoni haswa na tayari ashapewa pesa. Basi wakacheka cheka pale na kuweza kwenda kununua vitu vya kuweza kutafuna na kula ili mambo mengine yaendelee. Basi sasa tunakuja kwa master. Huyu sasa ndiye mtaalamu wetu na huyu ndiye muhusika ambaye watu wote tunamsubiri na kusubiri taarifa zake kwa hamu sana. Basi hapa leo ndugu yetu Manyanya alikuwa anarudi zake nyumbani. Baada ya kuweza kurudi nyumbani, vita ndipo ilipoenda kuanzia. Tifu tifu na bibi Evai, yani tiku tiku, hakuna mtu yoyote atakayeweza kukanyaga hii mbuga. Yani hapa ni show show tu. Sidhani kama mtu ataweza kutoboa katika hili janga, tena haswa Manyanya. Sijui kama atachomoka, kwa sababu sasa hivi Vaileti amekuwa mtu wa hovyo, tena amechachuka na kuchafukwa sana. Atake tena ule ujinga ambao alikuwa anafanyiwa na Manyanya. Baada ya kupewa taarifa na bibi Ekathe, bibi Evai akaona sasa huu ndo muda mimi kufanya mambo yangu. Basi Manyanya alikuwa amerudi na Vai alikuwa amezinduka kutoka katika ile hali aliyokuwa nayo. Wakati Manyanya anarudi na mbwembwe zake huku akiimba vinyimbo vyake kama kawaida yake, anajua hakuna mke wake anachokijua kuhusiana na yeye. Kumbe mwenzake anamchora na kumwangalia na kumuona kama katuni vile katika maisha yake. Basi hapa Manyanya akawa ameweza kurudi, na alipofika tu nyumbani kwake akaanza kumwambia, wife, nimekumisi sana. Yani tena nimekumisi. Akamsogelea na kuanza kumwimbia imbia vinyimbo vya hapa na pale, ili anataka kumpiga busu tu akawekwa kibao. Manyanya amekula kibao, yani tayari 1-0. Manyanya ameshaweza kuchezea. Baada ya kutoka hapo, Bibi Evai akamwangalia Manyanya akanyanyuka na kukimbilia chumbani. Manyanya hakukubali, akaona bora na yeye amfuate huko huko chumbani ili wakaweze kuongea na waweze kuelewana kitu gani ambacho wataweza kukifanya na mambo mengine yakaendelea. Basi Manyanya alipofika kule chumbani na kumwambia, mke wangu, shida ni nini? Kuna mtu amekufa au unaumwa? Tatizo ni nini? Bibi Evai hakutaka kuongea chochote, akamwambia tu, Manyanya, naomba uniache tena, naomba usinisogelee kabisa, naomba uniache, wala hata usije ukaniletea undugu wala kujuana, naomba ukae mbali na mimi. Basi bibie akanyanyuka. Aliponyanyuka huko chozi linamtiririka na kumwagika, akanyanyuka zake moja kwa moja mpaka chumba kingine. Alipofika tu akajifungia mlango, na alipojifungia mlango Manyanya akamfuata ili aweze kujua nini kitakuja kutokea. Alipofika Manyanya akashika kile kitasa akakuta tayari mlango umeshaweza kufungwa na bibi ndani ameweza kutulia zake, amekaa chini huku akiwa analia. Manyanya akiwa anapiga kelele katika mlango na kumwambia, hebu fungua mlango basi, fungua mlango uniambie, humu ndani tunakaa mimi na wewe. Sasa ukinificha nini unahisi kitakuja kutokea? Fungua mlango uweze kuniambia shida ni nini. Basi bibi akamwambia, Manyanya, naomba uniache tena ukae mbali na mimi kabisa. Unataka kujua Manyanya amefanyaje? Basi mimi na wewe twende moja kwa moja mpaka mwisho wa dude hili. Hapo mwisho ndo utakuja kujionea sasa nini kitakuja kutokea na Manyanya atafanya kitu gani ili kuweza kuukwepa mtego wa Kathe. Je, Manyanya anachomoka katika hili? Twende mimi na wewe mpaka mwisho, lakini usiache kufanya jambo hili, ni muhimu sana kwa upande wako. Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu ukimaliza hapo kwenye komenti yako chini weka makopakopa ya kutosha, kisha andika Manyanya na Mati ndoa iko pale pale.
Hakuna atakayeweza kuikwepesha. Yaani hawa wote wanaoleta husda na chuki, hakuna atakayeweza na kuweza kutatua au kutibua mpango wa Manyanya pamoja na Bibi Emati. Hawa watu wameendana, ni watu ambao wanapendana sana. Acha waoane tu, kama Chege Chigunda alivyoweza kuambia, waache waoane. Basi ukishabonyeza alama yako ya comment hapo, alafu usisahau kufanya kitu hiki. Nenda hapo chini, bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, na ukishaibonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini, wewe cha kufanya bonyeza tena neno all. Ukishafanya hivyo, rudi back, endelea kula movie na uendelee kuenjoy, kwa sababu dude likitoka tu na wewe ndio unakuwa wa kwanza, na wewe ndio unakuwa, yani wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuweza kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Basi mimi na wewe twende moja kwa moja mpaka mwisho ili uje kujua sasa Manyanya anachomoka au achomoki. Vuta popcorn yako, cha kufanya wewe chukua juisi yako, kaa nayo pembeni, kula ngoma mpaka mwisho.